Michezo mingi inayohusisha mpira kwa maana ya football, netball, basketball na michezo mingine ambayo wewe unaifahamu. Mchezo wa football ama mpira wa miguu, huu ndo mchezo ambao unakuwa na magoli machache kweli kweli, kwani ukifungwa goli tatu ni magoli mengi mno, unaweza ukatungiwa mpaka nyimbo. Sikwambii ukifungwa goli tano, unaweza ukatengenezewa mabango ama stika huko mitandaoni. Sasa ipo rekodi ya timu ambayo ilifungwa magoli 149 kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Usishangae sana, madini haya yanapatikana hapa Data Sports TV kwa wewe tu kusubscribe ili kuwa mwanafamilia. Lakini baada ya kusubscribe ni kujuze tu kwamba Data Pesa kwa sasa inatoa pesa kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea. Pengine unajiuliza nawezaje kupata hiyo pesa? Ni kwa kucheza Data Pesa, na hivi ndivyo ambavyo unaweza kucheza na kuweza kuibuka na pesa hizi. Ilikuwa ni Oktoba 31 mwaka 2002 nchini Madagascar. Klabu ya AS Adema ilipata ushindi wa magoli 149 kwa bila, kwa buyu, kwa yai, kwa sifuri dhidi ya So Emirine maarufu kama SOE. Kwenye huo mchezo kocha wa SOE alikuwa aridhishwi na maamuzi ya refa, hivyo aliwaita wachezaji wake na kuwaambia kwamba ni bora wajifunge kwa sababu haoni maana ya wao kupambana, kwani refa hayupo upande wao. Na huu ulikuwa ni mchezo ambao alikuwa anatafutwa mshindi ili aweze kuchukua ubingwa wa ligi hiyo ya Madagascar. Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni, kwani mchezaji wa SOE ambaye huyo mchezaji anatokea timu ambayo ilifungwa magoli hayo 149, yeye jina lake anaitwa Munitranilina Adrianiena, aliondoka na magoli 78 na magoli hayo yote yalikuwa ni ya kujifunga. Hakika football ina namna yake, ama football ina mambo yake. Jina langu ni Yusuf Katalambula na hapa nipo na orodha ya wachezaji ambao wana magoli mengi katika michuano ya CAF Champions League tangu ilivyoanzishwa mwaka 1964 mpaka kuja kuboreshwa na kupewa jina hili la CAF Champions League mwaka 1997. Nipo na orodha ya wachezaji hao ambao wamefunga magoli mengi. Wengine kwa sasa wanacheza huko barani Ulaya, wengine kwa sasa wamestaafu, lakini wengine kwa sasa wamekuwa mameneja, wengine wamekuwa mabosi, wengine wamekuwa maraisi wa vilabu mbalimbali. Sasa twende moja kwa moja kujua orodha hiyo. Nafasi ya kwanza inashikwa na Tresor Mputu, raia wa Kongo, ambaye alikuwa akikipiga kunako klabu ya Tpmazembe ya huko DR Congo. Yeye ndo anashika nafasi ya kwanza akiwa na magoli 39. Nafasi ya pili inashikwa na Mohamed Abutrika, raia wa Misri. Yeye alikuwa akikipiga kunako klabu ya Al Ahly. Yeye ana magoli 31 na hivi sasa tayari ameshastaafu, hivyo hana tena nafasi ya kuweza kuwa kinara ama kushika nafasi ya kwanza kama ilivyo kwa Tresor Mputu. Nafasi ya tatu inashikwa na Mohamed El Khatib. Huyu ni raia wa Misri ambaye alikuwa anakipiga kunako klabu ya Al Ahly. Yeye alifunga magoli 28. Huyu kwa sasa ameshastaafu na ana cheo pale kunako klabu ya Al Ahly, hivyo naye hana nafasi ya kuweza kufanya tena makubwa ili kuvuka hiko ambacho amekieka hivi sasa. Nafasi ya nne inashikwa na Flavio Amado. Huyu ni raia wa Angola. Yeye alikuwa anakipiga kunako klabu ya Petro de Luanda. Amepachika kambani magoli 27 na yeye kwa sasa ameshastaafu, hivyo rekodi yake itaendelea kusimama hapo hapo alipo. Nafasi ya tano inashikwa na Emada Motiabu. Huyu ni raia wa Misri, naye alikuwa anakipiga kunako klabu ya Al Ahly. Yeye amepachika magoli 24 kwenye hiyo nafasi ya tano.
Nafasi ya sita inashikwa na wachezaji wawili ambao wote wamepachika magoli 23, ambapo hapo nakutana na Ali Zitoun ambaye yeye ni raia wa Tunisia, alikuwa anakipiga kunako klabu ya Esperance de Tunis, naye ameshastaafu, rekodi yake itaendelea kusimama hapo hapo. Na mwingine ni Edward Sadomba, huyu ni raia wa Zimbabwe, naye alikuwa anakipiga kunako klabu ya Al Hilali ya huko Sudan, ana magoli 23 kwenye hiyo nafasi ya sita. Nafasi ya saba inashikwa na El Capitano Boni Hia Hia, mchezaji kutoka Tanzania, Mbwana Ali Samatta. Yeye amepachika kambani magoli 21. Hivi sasa anakipiga kunako klabu ya PAOK ya huko nchini Ugiriki. Magoli haya aliyafunga akiwa na klabu ya TP Englebert Mazembe, akitokea kunako klabu ya Simba Sports Club. Huyu anao uwezo wa kuweza kuwazidi wale wachezaji ambao wapo juu yake, kwa maana namzungumzia Tresor Mputu, Mohamed Aboutrika, Mohamed El Khatib, Flavio Amado, Amada Motiaba, Edward Sadomba. Hawa wote wanaweza wakapitwa na Mbwana Ali Samatta kama ikitokea Mbwana Ali Samatta akaamua kurudi tena Afrika na kucheza kwenye moja ya timu ambayo inashiriki kunako michuano ya CAF Champions League na akaendelea kufunga magoli, basi anaweza yeye kuendelea na hiyo rekodi kama itatokea hivyo. Nafasi anayo na muda nao ni yeye tu na maamuzi yake kama ni sahihi kwa upande wake. Lakini nafasi ya nane inashikwa na Dioko Kaluyituka. Huyu ni Mkongo ambaye alikipiga kunako klabu ya AS Vita, lakini pia alikipiga kunako klabu ya TP Mazembe. Huyu amepachika kambani magoli 20. Hivi sasa huyu amesha staafu, naye rekodi yake itaendelea kusalia hapo hapo. Lakini kwenye hiyo nafasi ya nane yupo mchezaji mwingine ambaye naye amefunga magoli 20. Huyu ni Muhsin Lajour, raia wa Morocco, na amekipiga kunako klabu ya Raja Casablanca. Huko ndipo ambapo amepachika magoli hayo 20. Nafasi ya tisa inashikwa na mwamba wa Lusaka, Triple C, The Brain, Clatous Chota Chama kutoka Simba Sports Club. Akiwa Simba Sports Club amefunga magoli 15 na magoli 4 aliyafunga akiwa kunako klabu ya Zesco ya huko nchini Zambia. Na katika hawa wachezaji ambao nimewataja hapo juu, Clatous Chota Chama ndiyo mchezaji ambaye ana nafasi kubwa ya kuweza kuvuka rekodi hizo, kwani yeye bado yupo Afrika na anaonekana kabisa bado ana kila dalili ya kuendelea kusalia hapo Afrika, na pia anao nafasi ya kuendelea kufunga magoli mengi. Je, Clatous Chota Chama ataweza kuvunja rekodi za hawa ambao wamemtangulia? Sisi tunasubiri na tuone yeye kipi ambacho atakifanya. Nafasi ya 10 na nafasi ya mwisho inashikwa na wachezaji watatu ambao wote kwa pamoja wameweka kambani magoli 18. Hapo unakutana na Gamal Abdelhamid. Huyu ni raia wa Misri, yeye alikuwa anakipiga kunako klabu ya Zamalek. Lakini hapo hapo unakutana na Kelechi Osunwa, yeye ni raia wa Nigeria. Yeye alichezea kunako klabu ya El Merreikh ya nchini Sudan, Ismaili ya Misri, lakini pia alikipiga Al Hilali ya huko Sudani. Na nafasi ya mwisho ama katika hao watu ambao wameshika nafasi ya 10 au watatu ni Mudathir El Tahir. Huyu ni raia wa Sudan, naye alikuwa anakipiga kunako klabu ya Al Hilal ya huko Sudani, naye amepachika magoli 18. Hii ni orodha fupi ya wachezaji wenye magoli mengi kuna michuano ya CAF Champions League. Nadhani umemsikia hapo Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka. Je, ukubwa anaopewa kunako klabu ya Simba? Je, majivuno aliyokuwa nayo Clatous Chota Chama kutokana na ile kodi anastahili kuwa hivyo? Dondosha komenti yako hapo chini kumuongelea mwamba huyu wa Lusaka, Chama. Na unahisi Chama kwa mwendo aliokuwa nao hivi sasa anaweza kuweka rekodi kubwa zaidi ya hapo ambapo yupo, au mchezaji gani ambao wewe unamuona anaweza kuja kuwapiku hawa na yeye kuweka rekodi yake kunako ufungaji wa magoli katika michuano ya CAF Champions League? Jina langu ni Yusuf Katalambula na hii ni Data Sports TV. Bye bye.